Wewe ukiwa kama mshabiki wa Simba unawaambia nini washabiki ambao wanatakiwa kwenda tarehe 6 hapo uwanjani?
Kwanza kwa majina naitwa Jafari Namo. Ni kama unavyoona sherehe zetu sisi zinavyoendelea, tumeshazindua leo, lakini hizi shughuli sisi ndo zetu, Simba Day sisi ndo anzilishi na utaratibu tarehe 6 utaona, na mwitikio pia tumeitikia vile vile, na ukitaka kujua hilo utaona katika ile menu ya tiketi tunazonunua, kwa sababu hii ndo shughuli yetu, sisi tumezoea hii, sio kama wenzetu.
Umesema menu imenikumbusha kwa sababu gani? Menu ya Platinum na VIP A zimeisha, lakini mzunguko mpaka leo hawajaandika sold out, na washabiki wengi ambao wanaenda uwanja wa Taifa ni wale wa mzunguko. Hilo unaongeleaje wewe?
Mi nadhani Simba kama unavyosikia kwamba hii sisi ni wenye nchi, hizo mzunguko zitaisha. Leo ndo kwanza Jumatano hii, bado tuna siku 3 hapa 4, lakini huku kote tushajaza zile. Lakini hao wa mzunguko huwa kawaida yao wanakujaga wengine kukata pale pale, lakini nakuwa pia hapa na utaona Simba si hatuna mbambamba, umeelewa vizuri? Uwanja utajaa mapema tu, uwanja utajaa mapema, haina shida, umeona? Na watu tutakwenda. Hizi sherehe zetu za miaka yote sisi ndo waanzilishi na hatuna tatizo juu ya kujaza uwanja, umeona? Hii ni furaha kwetu, ndio maana hata viongozi wetu wameangalia mwenendo wa wana Simba, wameangalia geji zote kwamba hawa wana uwezo huu, wana uwezo huu, wana uwezo huu. Na utakuja kuniambia ikifika tarehe 6 ndo wataanza kujaza hiyo tiketi ambazo za 5,000 unasema hazijaisha, hizo ndo zitaanza kujaza juu huko. Nadhani zitajaza vizuri na wengine watakaa mpaka kwenye ngazi. Nadhani kama utakuwepo siku hiyo utaona.
Tukielekea huko huko, umeweka kiingilio cha bei ya shilingi 5,000 mzunguko kwa mashabiki ambao wa kawaida, lakini pia wenzenu watani wenu Yanga waliweka kiingilio cha shilingi 10,000. Wanasema kwamba hata kama mkijaza uwanja lakini hamtafikia kwenye mapato ambao wao wameyapata. Wewe hilo kwa upande wako unazungumziaje ukiwa shabiki wa Simba?
Mimi nazungumzia upande wa Yanga, wanapenda sana kufeki namba. Simba si hatufeki namba. Ngoja tarehe 6 utaona. Utaona tarehe 6 mahesabu yao na mahesabu yetu sisi yatatoka, yako wazi. Sisi hatufeki namba, na ndio maana unatukuta sisi mashindano ya kafu tuko ile 10 bora, na tunavyovifanya tunavifanya kwa malengo, hatufanyi kufurahisha mtu au kuwarubuni watu au kuwapa propaganda watu. Simba inafanya mambo yake imenyoka, uongozi uko vizuri, na ndio maana unakuta tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa miaka yote. Hamna klabu inayofanya vizuri mashindano ya kimataifa. Ngoja tuanze hapo. Wale si wanaanza, si tunawaangalia. Utakuja kuona wanatokea hapa hapa chini. Wana miaka 29 hawajawahi kufika makundi CAF Champion League. Kwa hiyo sisi Simba hatuna mbambamba kwenye mpira wa nchi hii. Simba ndo fundisho. Si umeona uwanja wa Mkapa? Chanzo cha uwanja wa Mkapa kujengwa ni Simba mwaka 2003. Maajabu
Maajabu gani tuambie?
aliyofanya kimataifa. Rais Benjamin William Mkapa marehemu ndo akaamuru ule uwanja ujengwe, akafanya utaratibu wote wa kiserikali ujenge uwanja Mkapa. Umejengwa kwa sababu ya Simba, matokeo safi ambayo wanaoyafanya. Kwa hiyo sisi ni watu wa kutengeza historia ambazo za kweli ndani ya Simba, sio ile kona kona.
Bwana, inasemekana kwamba golikipa wa Simba ambao mmemsajili kutoka Brazil ameumia mara baada tu Yanga kutangaza mshambuliaji ambaye anakuja kutiza vinyago hapo. Hilo wewe unasemaje? Yaani kipa wa Simba ambao mmemsajili kutoka Brazil ameumia mara baada tu Yanga kusajili mshambuliaji.
Hiyo ya swala ya golikipa mi naona ni kawaida. Si umeona dirisha leo limefungwa tarehe 1, tarehe 30 limefungwa. Simba si bado tunasajili. Hizi timu ndogo ndogo zote dirisha limefungwa. Kwa hiyo kama kipa ana matatizo, kuna sababu gani tukae naye?
Inasemekana amekimbia. Inasemekana amekimbia.
Sio amekimbia, kapimwa afya. Si wachezaji wetu walipimwa afya hapa Muhimbili, wengine wamepimwa afya Uturuki. Kwa hiyo wameangaliwa afya zao, na mchezaji kama afya yake sio nzuri ni lazima aachwe. Itakuja kuwa kama Morrison, anasajiliwa msimu mzima anacheza mechi 5. Sasa Simba hatuko hivyo sasa hivi. Eli mtu uachwe hapa hapa. Tunataka sasa hivi kwa sababu tuna malengo ya ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa kafu. Umeona, na tuna mashindano mapya sisi. Lazima tufanye vitu ambavyo viko quality kabisa.
Lakini inasemekana hata yeye alikuwa anatoka mkopo sana. Kwa hiyo sio kipa ambaye alikuwa anadaka kwa muda mwingi. Anatoka mkopo leo, anarudi kwenye timu hapo anaondoka tena.
Nani?
Huyo golikipa alikuwa anatoka mkopo sana.
Ni sawa, hiyo yote inawezekana. Ni kawaida kutolewa kwa mkopo mchezaji kwenda hivi kutokana na performance. Performance ya mtu uwanjani kama iko sawa, ni lazima apelekwe kwa mkopo aletwe mwingine ili aendane na kasi ya timu ya kocha.
Basi mwisho kabisa tuongelee wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu kuelekea msimu wa 2023 2024. Wewe unaona kweli wamekidhi vigezo ambavyo kusaidia Simba kufanya nini? Lakini inasemekana Maloni anaruhusu sana mashambulizi kwenye goli lake. Na nahisi mnamkuja kumkumbuka nani Babu Onyango.
Hayo ni maneno ya soka. Katika soka kuna maneno mengi, lakini usajili wa sasa hivi mimi sina shaka lolote. Kwanza nimpongeze rais wetu wa heshima Mo Dewji. Sasa hivi ana neno, ana baya, wenyewe wanasema ana baya. Umeona? Wengine tunasema kwamba akifa dhambi zake tuzichukue, ndo tunasema misemo ya sasa hivi hiyo. Sasa hivi tuko vizuri, usajili wetu uko sawa, hauna mbambamba kabisa yani. Na utakuja kuona tunaelekea Tanga. Tunaelekea Tanga, utakuja kuona kile kingao tunakuja nacho hapa Dar es Salaam. Na kwa Mkapa kila atakayegusa pale na Simba goli ndogo zitakuwa 3 kwenda juu. Kwa sababu sisi ndo klabu ambayo katika ligi kuu ndo klabu ambayo hamna klabu ambayo iliyofungwa goli chache na Simba wanaoshiriki ligi kuu. Vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, labda hivi vilivyopanda daraja vipya hivi, wale wa wapi hawa Kigoma ndio na watakuja kupata dozi pia, sababu sisi hatutaki taki mdomo sisi.
Lakini inasemekana hata mkisajili vizuri lakini Yanga bado anawakanda tu.
Yanga tukande sisi, wanatukanda vipi wakati sisi tumewakanda pale?
Anawakandeni. Msimu ulioisha mmefunga mara ngapi Yanga?
Bwana, mimi nadhani kwenye misimu hii labda ukileta hizo historia zao wanazosema huko, lakini sisi ukija hapa ukiangalia zile ratiba zote tulizocheza nazo hapo kutoka hiyo miaka 2000 kuja hapa, tunawasumbua sana. Na issue kwa sababu watu wanaongeongea tu bila ya rekodi. Na Simba sisi tuna rekodi nzuri kwenye soka hili.
Blaza, mpira umesema mpira ni historia. Kama ni historia basi nyinyi mmekaa pale juu kwa sababu tu historia imewabeba. Yanga mwaka jana wamefika kwenye hatua ya fainali lakini hawajafika popote.
Nani hajafika popote?
Yanga wamefika hatua ya fainali lakini hawajakaa kwenye lengi kubwa. Lakini nyie mmefika mara 4 mara 5 kwenye robo fainali, ndio maana mpo juu. Ndio maana nasemaje, kama mpira ni historia basi hata Yanga ibidi historia wabebe. Nyie mmekaa ndo mara nyingi na Yanga kuliko nyinyi kuwafunga Yanga.
Hiyo ni sawa kwenye ukichukulia enzi hizo kwamba enzi hizo kulikuwa Sunderland, imetokea Sunderland, yani kutoka Yanga imegawanyika na ubingwa wenyewe na umo unakuta Simba walichanganyika, lakini ukivuta, ndio maana nimekwambia ukivuta miaka 2000 ukija huku si tumewakanyaga sana. Hata juzi umeona pa wametimia na tumewatandika pale goli 2, wanatoka wanatafutana. Bangala umemsikia juzi hapa alishtumiwa amekula hela. Amekula hela vipi? Simba iko vizuri na msimu huu tunaenda Tanga hapo, hatuna shida sisi. Sawa, anapigwa mtu Tanga kule, tunarudi na kile tulichokifata na kwa Mkapa kila anayekanyaga. Nimekuambia Simba mwaka huu goli chache ni 3. Umeona? Na nimekuambia katika vilabu vya ligi kuu Tanzania hakuna asiofungwa goli nyingi na Simba, hakuna. Huyo Yanga ashakula 6-0, kashakula 5-5, kashakula 4-4-4. Hizo mbili mbili usiseme, juzi ndo tumemalizia hapo. Wewe unasemaje kwenye hilo?
Mimi nimeona mwenyewe, nimeona.
Umeona eh? Kwa hiyo sisi tuambie tu wana Simba, siku ya Simba Day tarehe 6 tukutane kwa wingi bila ya shaka yoyote.
Nimeona.
Hii sisi ndio sherehe zetu, furaha yetu. Ndio maana hata viongozi wetu wameona hili wakatuwekea viingilio rafiki, sio viingilio vya kuishiwa salio. Tunajua Simba sasa hivi pesa tuliokuwa nayo sio ya kitoto. Kafu imetugaia zile bilioni zetu, umeona nyingi nyingi zipo. Tajiri tunaye Afrika, nadhani unamjua na nafasi ya ngapi, si ndio? Sasa hatuna mbambamba, sisi tunaelekea kwenye ubingwa tu moja kwa moja. Simba Day inapendeza na sisi ndio waanzilishi wa Simba Day. Wale wengine kuigaiga kule ndo kunawasumbua. Matokeo yake wanaingiza, wanafungua milango waingie watu bure, wajaze uwanja na watu wanasusa wanaondoka zao. Ila tarehe 6 wewe njoo saa 4 pale, saa 7 kama ule mwaka ule tuliingia saa 7 tukajaza uwanja wote na watu nje walibakia. Tiketi za watu zikabaki, watu wanazuiliwa. Na tarehe 6 itakuwa hivyo hivyo.
Neno la mwisho nawaambia nini Singida ambao unaenda kukutana kwenye hatua ya mtoano kuelekea kwenye kombe la Azam Sports Federation?
Mimi nadhani Singida moto wetu wanaujua. Mara mwisho simuona mkongoto tuliowapa wale.
Lakini mtuona sare hapa nyumbani. Mtuona sare hapa nyumbani.
Sare, lakini tulivyokuja nao tena si tuliwakongota.
Goli tatu tuliwapiga wale. Na sisi nimekuambia tilipu hii goli chache hizo tatu kwenda mbele. Na Singida wajiandae na sisi, sababu sisi tuko vizuri. Si umeona pale mbele? Alafu Simba anafunga yoyote. Simba ya sasa hivi anafunga yoyote.
Lakini wachezaji wapya hamna aliyefunga.
Si Mohamed Hussein si umeona juzi kwenye
Wachezaji wapya amefunga mmoja tu mpaka sasa hizi kwenye pre-season.
ni sawa hiyo pre-season. Umeona? Sio hii pre-season zetu sisi kama za Ulaya tu. Watu wanaenda nje huko. Sio hapo Kigamboni hapo. Umeelewa vizuri? Kule unacheza na nani? Unajifunza nini?
Hao wanakaa Kigamboni ndio waliochukua ubingwa mwaka huu. Wanakaa Kigamboni hao ndio waliochukua ubingwa mwaka huu.
Ubingwa kupokezana na ndo tilipu hii sasa tunataka wachukue mbele yetu sasa. Umesikia vizuri? Maana sisi tumechukua mara 4. Alafu tumetulia. Na ukusikia kelele hapo, ukisikia TFF Simba, ukisikia TFF Yanga, sijui Kalia Yanga, wala ukisikia tunaandamana sehemu yote mashabiki wa Simba. Kwa sababu hii timu ni ya wenye nchi na watu waelewa na wasomi na tuko vizuri mashabiki wa Simba. Hatuna mbambamba kwenye hili sisi. Sisi tunasikiza viongozi wetu, hatuna fujo, hatuna nini. Tukutana tarehe 6.